Ndugu zangu katika Kristo, katika somo hili la kwanza tunaona imani ya hawa vijana au hawa watu watatu, imani iliyothabiti ambayo kwayo imewaokoa na kuokoa wale ambao hawakuwa wanamwamini Mungu, ikawafanya wasiomwamini Mungu wakamwamini Mungu. Na imani hiyo ndiyo tunapaswa kuwa nayo sisi kwa wakati wetu, kumwamini Mungu kwa njia ya Kristo na mafundisho ya kanisa letu Katoliki. Paulo anatuambia imani hiyo lazima ijaribiwe. Dhahabu ambayo haina thamani kama imani yetu inajaribiwa kwenye moto. Je, imani yetu ambayo ina thamani zaidi ya dhahabu, kwa nini isijaribiwe? Kumbe tunaishi siku zote kwa imani katika majaribu makali kabisa, na tunaposimama imara, hiyo imani inatuokoa na mambo mengi. Inatuokoa roho zetu wenyewe na ndugu zetu ambao pia hawana imani, wanavyotuangalia jinsi tunavyoweza kuishi kwa imani katika matatizo tunayoyapita. Imani hiyo inatupa faraja pia na inatupa matumaini ya wokovu na uzima wa milele. Lakini katika maisha yetu ni kama hawa ambao Yesu anasema Wayahudi waliomwamini walimwamini, lakini hawakuwa na imani iliyothabiti, na anajaribu anawaeleza na pia hawamuelewi. Kumbe tunapofundishwa tupokee yale mafundisho tunayofundishwa kwa imani, ili yale mafundisho yaweze kutujenga. Tufuate Kristu, tumfuate Kristu ili tuweze kupata wokovu ambao umepatikana kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndio lengo la Kristo aliyomleta hapa duniani. Tuishi katika imani ya kweli, imani isiyoterereka, iweze kuwa wokovu wetu na wokovu wa ndugu zetu wanaotuona tunapopambana na vishawishi na majaribu ambayo anataka kututoa kwenye imani hii.